Kutokea Arusha bado tuko hapa ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Arusha ambapo kuna daftari la maombolezo, na kikubwa tunakuletea mahojiano maalum ambayo yamezungumzwa na watu ambao baada ya kuandika au kutoa salamu zao za rambirambi hapa, na kina baba wa Arusha au wanaume wa Arusha pia wamekuwa sehemu ya watu ambao wamekuja hapa kutoa salamu zao za rambirambi kutokana na kifo cha mpendwa wetu hayati Daktari John Pombe Magufuli. Na kikubwa amezungumzia yale mema ambayo ameyafanya na namna ambavyo taifa litaenda bila kuwepo kwake.
Ahimidiwe Mutine Eliamani, lakini pia ni mmoja wa madau wa maendeleo katika mkoa wetu huu wa Arusha. Kwa kweli msiba huu umetugusa Watanzania tulio wengi, kwanza kuondokewa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli ambaye alikuwa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umetugusa kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa ni mtu mzuri kwa Watanzania, alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, hususan pia hata katika sisi sekta yetu alikuwa anatutetea sana kuhakikisha kwamba haki zetu za msingi hazipotei sasa sisi watu wadogo. Na tutoe pole nyingi sana kwa Watanzania wote, na tunaamini kwa muda huu tunaozungumza, Mheshimiwa hayati anaagwa kule Dodoma kwa ajili pia kufanyiwa usafiri mwingine kwenda sehemu zingine kuagwa. Tutoe pole kwa Watanzania wote, lakini wito wangu tu kwa Watanzania tuamini kwamba haya ni mapenzi ya Mungu na ni makusudi ya Mungu. Na kama ni makusudi ya Mungu, tunaamini kabisa kwamba hata rais ambaye yuko sasa tunaamini kabisa kwamba ana uwezo wa kutupeleka kule ambapo Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli angetupeleka. Kwa hiyo tuwe wapole, lakini pia tuzidi kumwomba Mungu sana katika kuiombea taifa letu. Kauli ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ambayo mimi nitaikumbuka na kuienzi maisha yangu yote ni ile kauli mbiu ya kusema hapa kazi tu, kwamba pamoja na kwamba hata pamoja ameenda, lakini kazi zinaendelea. Tunaendelea kuona ile miradi ambayo alikuwa ameanzisha, tunatamani kuona kazi ikisonga mbele, ile miradi kuendeleza na kuanzishwa miradi mingine mipya.
Okay, kwa jina naitwa Zafar, mkazi wa Arusha. Tutamkumbuka mzee wetu Mheshimiwa Rais Magufuli, ametufanyia mengi sana, hatuwezi kumsahau kabisa. Maendeleo, tulikuwa hatuna ndege, zimekuja, ametusimamia wanyonge kama sisi hapa. Ametuelezea mambo mengi sana na ametusimamia. Kwa hiyo hatutamsahau kabisa, na tunamwombea Mungu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, naye Mungu ambariki, aendelee kutupigania kama rais wetu alivyokuwa anatusimamia.
Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, mimi naitwa Vincent Thomas Baraka, ni naibu mkurugenzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT upande wa taaluma hapa kampasi ya Arusha. Kwanza kabisa ni wazi kwamba kwa kweli kama taifa tumepata pigo kubwa, tumepoteza kiongozi mahiri, kiongozi ambaye kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita na awamu hii iliyokuwa inafuata aliweza kuchora ramani mpya kabisa ya namna ambavyo mataifa yetu haya ya Afrika yanapaswa kuongozwa. Alikuwa na ndoto na aliamua kuitimiza ndoto hiyo kwa gharama yoyote ile. Utakumbuka kwamba katika uongozi wake mara zote alikuwa akisisitiza kwamba ameamua kubadilisha maisha ya Watanzania, ameamua kuleta maendeleo yale ambayo yalikuwa yanashindikana kipindi cha nyuma. Na alikuwa akituomba sisi Watanzania na Waafrika kwa ujumla basi kuendelea kumwombea kwa sababu kazi aliyokuwa anaifanya ni kubwa. Hilo ni jambo ambalo tunaliona sasa kwamba katika nyadhifa hizi za uongozi ambazo viongozi wetu wanakuwa nazo, kwa kweli wanahitaji kuungwa mkono. Inawezekana kwa namna moja au nyingine, labda rais wetu marehemu Magufuli hatukuweza kumuunga mkono ile inavyopaswa, kwa sababu kuna nyakati ambazo basi kama binadamu akiteleza tumekuwa watu ni watu labda wa kumkosoa sana na nini, lakini ni kitu ambacho leo hii tunajifunza kwamba pamoja na ubinadamu wake aliweza kutoa maisha yake yote kwa ajili ya kuipigania Tanzania hii. Leo hii hayupo. Mimi kwa binafsi naangalia kipindi hiki ambacho yeye hayupo, naona kwamba viongozi tulionao wanao sasa huo wajibu wa kuangalia nini rais wetu Magufuli alifanya na nini wao wanakwenda kufanya. Uzuri ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan tayari ameshatuonesha njia. Ameeleza wazi kwamba amekaa na Magufuli muda wote, amekuwa msaidizi wake wa karibu, kwa hiyo anajua kwamba taifa hili lilikuwa linakwenda wapi, na yeye bila kusita yuko tayari kwenda kutimiza yale ambayo Rais Magufuli aliyaanzisha. Hiyo ni faraja kubwa sana. Lakini faraja nyingine ni kwamba wengi Wa watendaji ambao Rais Magufuli alikuwa anafanya nao kazi bado wapo, wako maofisini, wako kwenye wizara mbalimbali, na hao ndio ambao watatuvusha. Hilo ni tumaini, na mimi tu kama mwanataaluma ni waombe Wanatanzania sasa tuwaunge mkono hawa viongozi wetu, kuanzia Rais Mama Samia Suluhu mpaka watendaji wa chini kabisa. Kwa nini? Kwa sababu bado wanao ule moyo ambao Rais Magufuli aliweza kuwaingizia katika utendaji wao wa kila siku, na hicho ndicho ambacho kinapaswa kuwa faraja kwetu, na tuzidi kuiombea taifa letu na tuzidi kuwaombea viongozi ambao wako madarakani sasa. Nashukuru. Magufuli ametoa kauli nyingi sana katika utendaji wake, lakini mimi nitakayoikumbuka na naomba kwa kweli Watanzania wote kuikumbuka ni kauli ile iliyotuongoza ya hapa kazi tu. Hiyo ndio ambayo kauli kama kila mmoja wetu ataishikilia, basi taifa letu halitarudi kamwe nyuma na tutaendelea kulitumikia vizuri kabisa kwa kauli moja tu ya hapa kazi tu. Hiyo ni falsafa ambayo inatoa longolongo zingine zote, inatoa mambo mengine yote, inaweka mbele kufanya kazi, kila mtu atimize wajibu wake, kila mtu katika nafasi yake ajue kwamba kazi aliyopangwa kuifanya ni hii na aifanye kwa ukamilifu usiku na mchana.
Waandishi wa habari, natumaini hamjambo. Nilikuwa hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kutoa rambirambi kwa kifo cha mpendwa wetu hayati Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Kwa kupata huo msiba, basi na sisi tukaona tuweze kutoa salamu za pole. Kifo hichi kwa sisi wafanya biashara tumeipokea kwa mshtuko mkubwa sana, na tunamkumbuka kwa mengi aliyofanya katika kuleta mageuzi ya sekta ya madini, ikiwemo kujenga ukuta Mererani ambao umejengwa pale kwa ajili ya kudhibiti madini yasitoroshwe wala yasilanguliwe, na ili iweze kutoa mchango ambao unaonekana kwenye pato la taifa. Mengine aliyotuletea ambayo tutamkumbuka ni kuanzisha masoko ya madini katika kila mkoa ambao unazalisha madini. Hayo ni vitu ambayo ni muhimu, na vile vile tumeona kwamba tulipokutana na rais mwaka 2019, hayati Dr. John Pombe Magufuli pale Dar es Salaam, tulivyowasilisha kero zetu alizipokea, na kwa maoni yake na kwa nguvu aliyokuwa nayo alitoa maelekezo bunge ikae kwa hati ya dharura ili kujadili na kuondoa hizo kero ambazo zilikuwa sumbufu. Moja ya kero ambayo ilikuwa sumbufu ni malipo tozo ya ongezeko la thamani ambayo VAT asilimia 18 na kodi ya zuio asilimia 5. Bunge likaa na ikatoa. Kwa hiyo wamesaidia sana wachimbaji wadogo kuondokana na usumbufu ule, na imekuwa hamasa kwa wachimbaji wadogo wanavyozalisha na kwenda kuuza madini yao katika masoko ambayo yameanzishwa na serikali. Haya ni mambo muhimu ambayo yamefanya. Lingine ni kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati. Leo Tanzania tuna sifa duniani kote kwamba tuna uchumi wa kati. Haya ni mambo ambayo makubwa aliyofanya, na pamoja tusisahau kwamba kuna bwawa la Stiegler's Gorge ambayo inaweza kufua umeme wa kiasi cha megawati 2100. Kwa kuwa tumeingia kwenye uchumi wa kati ambao ni uchumi wa viwanda, inabidi tuwe na umeme wa kutosha kwa ajili ya kuweza kuweza viwanda zetu. Amejenga barabara, tumeona barabara za lami, kila mkoa umeongeza na barabara za lami. Tumeona ndege amenunua ndege nyingi na amefufua shirika la ATC na mengine kama haya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimefanya tuumie sana kama wafanyabiashara wa madini. Amempenda sana. Tumeona ya kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa na jina lake lihimidiwe. Amweke mahala pema peponi kama tulivyokuwa tunamwombea siku zote.
Mchungaji Rayson Elishadai Ngowi ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mmojawapo wa watu ambao nimeumizwa sana na msiba ambao umelipata taifa letu. Naweza kusema kwamba Tunamhitaji Mungu ili tuweze kurudi katika hali ya kawaida. Hii ni kwa sababu ya kazi njema, kazi zilizotukuka alizozifanya ndugu yetu Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Ukweli ni kwamba nchi hii kabla hajaingia ilikuwa kama shamba la bibi, lakini leo tunajivunia kwamba tuna Tanzania mpya, Tanzania ambayo hakuna mtu angewaza kwamba tungeweza tukafikia mahala ambapo amefikia. Yaani kwenye kipindi chake cha ambacho Mungu amemjalia kuwepo madarakani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi cha miaka 6 amefanya mambo ambayo pengine yangeweza yakafanywa hata miaka 60, lakini ndani ya miaka 6 amefanya mambo makubwa sana. Na niseme kwamba katika hili hatutakaa tumsahau, na tunamwomba Mungu ampokee, amweke mahali pema peponi. Amina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.